بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tukiendelea na sharhi ya Kitab as-Siyam min Umdati al-Ahkam, hadithi ya tano. Qala al-Hafidh Abdul Ghani ibn Abd al-Wahid al-Maqdisi rahimahullah ta'ala, وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: بينما نحن جلوس عند النبي صلى الله عليه وسلم إذ جاءه رجل فقال: يا رسول الله هلكت. قال: ما لك؟ قال: وقعت على امرأتي وأنا صائم، وفي رواية: أصبت أهلي في رمضان. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: هل تجد رقبة تعتقها؟ قال: لا. قال: فهل تستطيع أن تصوم شهرين متتابعين؟ قال: لا. قال: فهل تجد إطعام 60 مسكينا؟ قال: لا. قال: فمكث النبي صلى الله عليه وسلم. وفي رواية: قال له: اجلس، فجلس. فبينما نحن على ذلك أتي النبي صلى الله عليه وسلم بعرق فيه تمر، والعرق المكتل. قال: أين السائل؟ وفي رواية: أين المحترق؟ قال: أنا. وفي رواية قال: ها أنا ذا. قال: خذ هذا فتصدق به. فقال الرجل: على أفقر مني يا رسول الله، على أفقر مني يا رسول الله، فوالله ما بين لابتيها أهل بيت، يعني لابتيه يريد الحرتين، أهل بيت أفقر من أهل بيتي. فقال صلى الله عليه وسلم، أو فضحك رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى بدت أنيابه، ثم قال: أطعمه أهلك. الحديث في الصحيحين. Ni hadith nifanyie tarjama alafu nitaje masaili yanayofungamana na hii hadith. Abu Hurairah radhiyallahu anhu asimulia kisa hichi, asema tulikuwa tumeketi na Mtume sallallahu alayhi wasallam, idh jaahu rajul fujaiya, yani ghafla akaja mtu. Faqala ya Rasul Allah, akamwambia ya Rasul Allah, halakt, mimi nimeangamia. Kwenye riwaya ihtarat, nishachomeka na moto mimi. Qala malak, akaambia una nini? Qala waqa'tu ala imraati wa ana sa'im, akaambia mimi nimemjia mke wangu mchana wa Ramadhani, yani mimi nimefunga, nimemjia mke wangu hali ya kuwa mimi nimefunga. Wa fi riwaya asabtu ahli fi Ramadhan, nimemjia mke wangu mchana wa Ramadhan. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume akamuuliza, haya ushafanya hivyo, hal tajidu raqabatan tu'tiquha, unaye mtumwa kumwacha huru, yani kafara sasa? Qala la, akaambia sina. Qala fahal tastati'u an tasuma shahrayn mutatabi'ain, je waweza kufunga miezi miwili mfululizo? Qala la, akaambia siwezi. Kwenye riwaya ni wa hal waqa'a ma waqa'a illa li ajli siyam, kwani haya yote yanatokea na nini? Nilishindwa huko kufunga ndio nikafanya niliyofanya. Sasa siwezi, ikiwa hii nishinda moja nitaweza 60. Ambia siwezi kwa sababu hayo yenyewe yanishinda. Maulama wasema kwa ajili alikuwa na shahwa nyingi. Qala fahal tajidu it'ama 60 miskina, haya huwezi kufunga, unao uwezo wa kulisha maskini 60? Qala la, akaambia pia siwezi. Qala ijlis, kwenye riwaya famakatha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mtume akaketi, akamwambia keti, subiri hapo. Fabainama nahnu ala dhalik, asema tulipokuwa kwenye hali ile, utiya an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bi'araqin fihi tamar, mtume sallallahu alayhi wasallam aliletewa araq, chombo ambacho ndani yake kuna tende, chombo kikubwa chenye uwezo wa kuingia takriban tende kilo 90 Ama 45, kilo 45 takriban, ama kilo 50. Hiyo ndio araq. Qala aina sail, Mtume ilipoletwa lile jidude ama jikapu la tende zinjaa nyingi sana, Mtume akauliza aina sail, yule aliyeuliza yuko wapi? Yule aliyekuja asema kwenye riwaya aina almuhtariq, yuko wapi yule ambaye amechomeka? Maana ni adhabu ataipata ikiwa hakutubia. Qala ana, akasema hapa nipo. Qala khudh hadha, haya we huna kitu cha kutoa, chukua basi hizi tende, chukua wewe zote. Fatasaddaq bihi, utoe sadaqa. Faqala ar-rajul ala afqara minni, ala afqara minni ya Rasul Allah, yani nikatoe sadaka kwa nani ambaye mfukara zaidi yangu? Na hii nachukua mwenyewe. Fa wallahi ma baina labataiha, yani yuridu alharratain, hakuna ambaye yuko baina hizi laba mbili, yani harra mipaka ya haram. Kuna mpaka kuanzia Jabal Thawr, Jabal Thawr iko mbele kidogo ya Jabal Uhud, alafu paka Air, hii ni mipaka ya ardh, alafu kuna mpaka wa Harra paka Harra, yani kuna sehemu ukifika kuna vijiwe vyeusi utaona kambe asili kambe kulitokea volcano, kuna vijiwe vyeusi. Sasa huku na huku, hiyo ndio mipaka ya haram. Hapo ndio man ahdatha fiha au awa muhdithan fa alayhi la'natullahi wal malaika wan nasi ajma'in, mwenye kufanya uzushi ama mwenye kufanya maasi ya kwenye hizi haram, mipaka ya haram, basi laana za Allah zamshukia na malaika na watu wote. Hiyo sasa kusudia hakuna baina hii mipaka ambaye mtu ahlu baitin afqara min ahli baiti ya Rasulullah, hakuna fukara kwenye hii Madina zaidi yangu. Kwa hiyo hicho ulichonipa mimi nitakula mwenyewe. Fadhahika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hatta badat anyabu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akacheka sana mpaka meno yake, anyab sio magego, nab ni hizi za yule mnyama ambao zatokeza, zaitwaje? Ha? Haya, canines. Hizo canines ndio anyab, mpaka anyab zake zikadhihirika sallallahu alayhi wasallam. Na si kucheka kule paka kuanguka kwa kogo. Mtume alikuwa hacheki hivyo. Mtu acheka paka yualala ni kwa kucheka. Mtume alikuwa akicheka sana, akitabasam mara moja moja ndo akiwa akicheka paka magego yake yakionekana, lakini alikuwa si kawaida yake. Almuhimu, hii hadith tumeona huyu aliyekuja na alichokifanya mchana wa Ramadhan, alichokifanya mchana wa Ramadhan. Kwa hiyo hii hadith ina masail mingi sana sana, mpaka Ibn Hajar kwenye Fath asema nimediriki wamesherehesha hii hadith na wakataja masail katika mashekhe waliowadiriki mashekhe wetu, wametaja alf alf faida wa faida, faida zaidi ya milioni. Hii hadith imma alf alf iwe ni taukidi au alf alf bimaana milioni, yani maelfu ya mafaida kwenye hii hadithi. Hii hadithi ina mambo mengi sana. Kwa hiyo mimi sitataja yote, nitataja yale mukhtasar, yale ambayo yahusu wakati huu, kwa mengine nitayaacha kwa sababu mingi. Nikisema tuishike hii hadithi kama ilivyo yahitaji mihadhara mitatu minne. Kwa mimi nitataja tu baadhi ya vipengele muhimu ambavyo vapatikana kwenye hii hadithi. Qauluhu jaa rajul, alikuja mtu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibn Hajar asema lam aqif ala tasmiyatihi, sijui jina lake nani, hajulikani nani, lakini wako kama kina Ibn Bashakwal na wengineo kama Ibn Abdul Ghani sahibul kitab kwenye Al-Mubhamat, wamemtaja jina lake wakasema ni Salman au Salama. Jina lake aitwa Salman au Salama, Salman au Salama Ibn Sakhr al-Bayadi. Salman jina lake ni Salman ama ni Salama Ibn Sakhr al-Bayadi. Kwa hiyo huyu alikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na imekuja kwenye baadhi ya riwaya, yani Alikuwa yantufu sha'rahu wa yaduqqu sadrahu, alikuwa hana raha, yuasononeka, yuajivuta nywele, yuajipiga kifua kwamba amefanya jambo baya sana. Ndio maana alipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lam yu'annifhu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, hakumfanyia ukali, kwa sababu alikuja kwenye hali ya kutubia na kujuta kile alichokifanya. Tofauti na mtu aliyefanya kitendo kama hichi alafu yaja kuuliza, ni makini tu, kambe hana wasiwasi. Huyu annaf, mtu ankuja kuuliza, wajua mimi leo ninafanya hivi, sasa vipi hapa? Huu amfanya kusudi, afaa mwambie maneno magumu kidogo. Lakini huyu amekuja kwa hali yeye mwenyewe wahuzunika, kambe yuko tayari kufanywa lolote, ashatubia, yuajuti kile alichokifanya. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu kwa utaratibu, kwa sababu alikuwa ashatubia kile alichokifanya katika makosa yake. Na hapa pia kuna faida, masala ya qada na istifta, maulama wafarikisha. Huyu alikuja kwenye hali ya kuuliza, hukumu ya jambo. Maulama wazungumza kwenye masala hayo tofauti na madhhabu Shafi'ia. Yani qadhi akija mtu kumuuliza kuhusu hukumu ya jambo, mathalan ni sheria ya Kiislamu, mtu akaja akamuuliza, mfano mimi nimeiba, hukumu yangu huwa ni vipi? Ambia hukumu yako huwa kukatwa mkono, lakini hapaswi kumshika kumwambia kumbe umeiba, njoo hapa, haitakikani. Ni istifta na qada ni vitu viwili tofauti. Kuna iqraru alqada'i na iqraru alistiftai. Yani akikiri kwa ajili ya kutaka kusimamishiwa hukumu atasimamishiwa hukumu, lakini akikiri alichokifanya kwa ajili tu yuauliza atakujua hukumu yake, asimamishiwi hukumu. Lakini almuhim Ash-Shafi'i asema yasimamishiwa hukumu. Masala yani qadhi, je, wa hukumu kwa kile alichokijua ama la? Almuhim huwa alikuja kuuliza kwenye hali hii. Hiyo ni faida ya kwanza. Na tumesema kitu kilichomfanya ashindwe kufunga ni wingi wa shahwa, ni wingi wa shahwa kama wanavyotaja wanachuoni, na kwamba alikuwa hawezi kusubiri kwa wingi wa shahwa yake, na hiyo ni udhur ya kubalika kisheria. Na miktal iliyokuja ilikuwa ama araq iliyokuja ilikuwa imebeba, tumesema saa 15, kwenye baadhi ya riwayat saa 20. Saa 15 ni ngapi? Takriban saa ya tende moja ni kilo 2 na gram 40, takriban kilo 2 na nusu. Kilo 2 na nusu, kwa hiyo mara 15 ndizo tende zilizokuja alizopewa huyu bwana. Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule bwana alipokuja, ijlis. Kwa nini alimwambia kaa? Imma kana yantadhiru alwahya, ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hana chochote, hawezi kufunga, hawezi kulisha maskini, hawezi kuacha mtumwa. Akaambia keti. Kambe baadhi ya maulama wakasema ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuasubiri aletwe wahi kuhusu bwana afanyweje, hawezi kufanya yote. Na baadhi ya maulama wasema yahtamil kwamba alikuwa amemwambia aketi kwa sababu madha, yajua Mtume atakuja kitu, kutakuja sadaka sasa hivi ili ampatie amsaidie. Na hapa kwenye haya masala tupata faida ya kuwa mtu haianguki haki ya kafara hata kama ni maskini. Sijui mnifahamu. Yani mtu akimjia mkewe mchana wa Ramadhan, hata kama hana chochote, haimwangukii kwenye dhima yake paka atakapokufa. Akifa kama kuna kitu aliacha katika urithi, basi cha kwanza kitatangulizwa ile kafara yake. Mnifahamu? Narejelea tena dalili ya hii tulitolea wapi? Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia waweza kuacha mtumwa huru, akaambia siwezi. Waweza kufunga miezi miwili? Siwezi. Waweza kuulisha maskini 60? Siwezi. Hakumwambia basi haina shida nenda zako, alimwambia keti. Kisha ilipokuja tende akampatia shika toa, manake kwamba haijaanguka kwako. Ingekuwa imeanguka angemwambia basi la yukallifullahu nafsan illa wusaha, tosha nenda zako. Kwa hiyo kafara ya mu'sir tofauti na Shafi'ia, kafara ya mu'sir yaanguka madhhabu Shafi'i, lakini jumhurul ulama huona kafara ya mu'sir haianguki hata akifa.
Na akifa ikiwa hana kitu basi khalas, lakini ikiwa kuna mali katika uratha wake atatolewa cha kwanza katika ile kafara aliyoiacha. Masala mengine ama faida nyingine kwenye hii hadith ni wajibu wa kafara kwa mtu aliyefanya nini, aliyemjia mkewe mchana Ramadhan kwa kusudi, amidan dhakiran, au shart amefanya hivyo akiwa yuwajua kwamba ni Ramadhan ni nafaa nifunge, na akafanya hivyo akiwa ni yuwafanya kwa kusudi, bimaana si kwa sahau wala kwa mukrah. Na hapa pia kuna maneno mazito ambayo ahlul ilmi wazungumza, nitaashiria tu. Maulama wamekhtalifiana kwenye annasi na almukrah. Je, aliyesahau, jana tulitaja mambo ya kusahau. Je, aliyesahau yeye atatoa kafara? Ile saumu halipi, lakini je atatoa kafara? Unifahamu? Malikia wakaona la, Malikia kwao utawatoa kwa sababu wao waona yualipa, sawa? Wengine wakasema la, ata madamu amesahau ile madhhabu Hanabila, hao Hanabila wakasema atakayemjia mchana wa Ramadhani mkewe, maulama wa Hanabila wa Najd wasema huyu wafaa atoe kafara. Kwa nini? Na kaida jana tulisema nini? An-nisyanu yaj'alu almawjuda ma'duman wala yaj'alu alma'duma mawjudan. Kwa nini? Wakasema kwa sababu kusahau kwenye mlango wa haji, sikizeni makini, kusahau kwenye masala ya haji na masala ya saum yaingia kwenye babul mutlafat, kama hukumu ya kuharibu kitu cha watu. Yani mathalan nitoe mfano, mtu ameweka gari yake parking, gari nyingine ziko nyingi, mbio mbio kutoka akaacha gari yake ikiwa endelea kuwaka, hakuizima, kumbe alitoka mbio akafunga akaenda, ile gari ikataharak, bahati mbaya ikagonga gari ya mwingine, lakini amefanya kwa kunini? Kusahau. Hakuna khilafu kwamba hapa atafanya nini, atalipa. Sahau haiangaliwi kwenye masala ya mutlafat. Wazi? Yani mathalan mtu ameona mkate wa mtu, alikuwa kuna mkate wake ameuweka, alafu akaona mwingine akafikiri wake, akauchukua akaula. Akasema nasahau, sikujua kama wangu, awalipa. Kwenye masala ya mutlafat hakuna cha sahau, na pia kwenye masala ya nini, ya haji hakuna nini cha sahau. Sahau yoyote yachukuliwa kwa masala ya mutlafat. Na hapa pia zaingia kwenye kaida al-ittiraru la yubtilu haqqa al-ghairi, kama vile kuwa mutar haifanyi kubatilisha haki ya mwingine. Hizi ni kawaida za kifuqaha. Yani mathalan mtu ana njaa sana, njaa mpaka yukaribia kufa, au ni vikuku vya mtu hapo vapita, ashike kimoja kichinje akile, sema lakini ni dharura. Sawa, ni dharura kweli, lakini utalipa. Al-ittirar, kuwa na ittirar wewe kufikia hali kwamba huna la kufanya, haifanyi haki ya mwingine ianguke. Wazi? Kwa hiyo masala ya saum, mtu kufanya hivi kwa kusahau jimaa, je, ni katika mutlafat ama la? Wazi? Sasa Hanabila wao wakasema hizi ni katika mutlafat, kwa hiyo ansahau kweli, tukubali kwamba ansahau, lakini atatoa kafara. Lakini usahihi wallahu alam, hatoi kafara, hatoi kafara kwa sababu tulitaja hadith inna Allah tajawaza an ummati al-khata wan-nisyan wa mastukrihu alayhi. Mambo matatu umma huu umesamehewa: kusahau, kukosea na kulazimishwa. Tumemalizana na kusahau. Kulazimishwa, je, mtu akifanywa ikra, ingilie mkeo mchana wa Ramadhan akafanya hivyo, je, anayo kafara ama hana? Wengine wakasema atatoa kafara. Kwa nini? Wakasema hakuna ikraha ya kumjia mkeo mpaka shahwa zilipokuja kwamba untaka. Ama mtu aweza kuwa na shahwa wakati wa hofu, sijui muelewa maneno ya maulama. Yani wao wasema Mtu hawezi kulazimishwa kufanya kitendo hicho, kwa sababu huwezi kufanya isipokuwa shahwa umezileta. Mpaka ulipoleta shahwa zako, bimaana wewe si mukrah tena, umechagua kufanya kitendo hicho, kwa hiyo utatoa kafara. Wazi? Lakini dhahir hana kafara, hana kafara. Aweza kuwa mtu mwingine shahwa zake ziko hivyo tu, akilazimishwa asipolazimishwa yeye yuko tayari. Sasa huyu hana kafara kwa sababu ni mukrah. Kwa hiyo almuhim, masala ya mukrah pia mtu akifanya kwa ikrah, na tulitaja baadhi ya shuruti za ikrah jana. Kisema ikrah ifahamike kama ikrah, kulazimishwa kwa zile sharti tulizozitaja. Kwa hiyo hana kafara, hana kafara. Tayib, masala mengine kwenye hii hadithi, mtu amefanya hivi, je, kafara ile ni kwa mkewe pia ama ni kwake peke yake? Je, kafara ile ni kwa mkewe pia? Yani bimaana hii kafara ni kwake na mkewe ama ni kwake peke yake? Shafiia madhhabi yetu wakasema ni kwake peke yake. Kwa sababu gani? Sababu hapo ukisikiza hii hadithi, alipokuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakumwambia na mkeo, alimlazimisha yeye peke yake. Kwa hiyo wakasema hukumu itabaki peke yake. Lakini jumhur, wallahu alam, na hiyo ndio iko sawa, khilaf li madhhabina, kauli ya jumhur kwamba mke pia afaa atoe kafara. Kwa nini? Kwa sababu zifuatazo. Kwa sababu kwanza, hukumu mtu akija kujikiri yeye mwenyewe, hukumu ya muendea yeye peke yake duna mwenzake. Ukiangalia wale waliosimamishiwa haddi ya zina kama Maiz, wafahamu kisa cha Maiz alipokuja kwa Mtume sallam akaambia nitahirishe, nimefanya uzinifu. Mtume mwanzo hakumsikiza, wewe uko sawa kweli wewe? Ambia nitahirishe, mimi nimezini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsimamishia hadi yeye peke yake, pamoja na kuwa haiwezi kuwa amezini peke yake, lazima kuna nani? Kuna mwanamke. Hakusimamishiwa yule hadi kwa sababu hajakiri yeye, aliyekiri ni huyu mmoja. Kwa hiyo kisheria, mtu akija akikiri kwa sheria kwamba yeye amefanya uzinifu, basi ile sheria itamfuata yeye peke yake, wala haulizwi ulizini na nani, atasimamishwa yeye peke yake. Yule hasimamishiwi naye paka akiri ama kwa mashahidi wanne waliomuona. Wazi? Kwa hiyo huyu, kwa nini Mtume asimuulize na mwingine? Sababu huyu amekiri kwa nafsi yake. Na maulama wakasema ihtimali nyingine, huenda yule mkewe alikuwa na mimba, na mwanamke akiwa na mimba yaruhusiwa kula kwenye Ramadhan, sah? Aiywa. Ama alikuwa yuanyonyesha, kwa ndio maana hakuulizwa hukumu ya mkewe. Lakini asli kwenye sheria kwamba an-nisau shaqaiqur rijal, hukumu ikiteremka ikiwa imeelekezewa wanaume, basi pia yawahusu na nani? Na wanawake, paka ije dalili ya kutofautisha kwamba hili haliwahusu wanawake. Wazi? Hukumu yote ya kisheria yawahusu wote, paka ije dalili ya kutofautisha wazi kwamba hii ni ya wanaume si ya wanawake. Kwa hiyo mwanamke pia yuwafaa kutoa kafara, mwanamke yuwafaa kutoa kafara ala tafasil kwenye madhahib, je akiwa mutawa ama mukra, lakini moja kwa moja yuwafaa kutoa kafara. Kwa hiyo hii kafara itatolewa na mume na mke pia. Wazi? Tayeb, masala mengine kwenye hii hadithi wamezungumza maulama, mtu akafanya hivyo lakini duna alfarj, hakumjia kwenye mahali panapostahiki kujiwa, bimaana akafanya kwengine na wala si kwa haram, akafanya istimtaa na mkewe paka yani akatokwa na maji. Je, huyu kule kutokwa kwake na maji na amefanya kitendo kile, japo hakufika mahali shahid, lakini amefanya kile kitendo, je, huyu pia yuatoa kafara ama la? Maulama wakakhtalifiana, masala mazito, na hapa yafungamanishwa na haya masala kila mwenye kufanya istimna kwenye mchana wa Ramadhani. Tabihi ya shab, kila mwenye kujitoa manii kwa mkono wake kwenye mchana wa Ramadhani, je, pia naye yuwafaa atoe kafara ama la? Na hatari Si masala mepesi, maulama wamekhtalifiana. Wakasema baadhi ya maulama ni wajib atoe kafara, ni wajib atoe kafara. Yani hii kauli ya Imam Ahmad na Malik, Malikia na Hanabila wakasema ni wajib, na ni kauli ya Ata ibn Abi Rabah na Al-Hasan ibn Abdullah ibn al-Mubarak, wakasema huu ni wajib atoe kafara. Kwa hiyo bimaana yulhaq na mwenye kufanya nini? Istimna, atoe kafara pia hii ya huyu mwenye kufanya hivi. Kauli ya pili wakasema la, hatoi kafara kwa sababu hii ni fitr wala haiitwi jimaa. Na usahihi ni hii kauli ya pili kwamba hana kafara, wawe hatoi kafara, lakini ni masala ya hatari, maulama wamekhtalifiana, kwa hiyo chunga sana. Wakasema hatoi kafara kwa sababu hii ni shibhul qubla, ni kama mtu kumbusu mkewe mchana wa Ramadhani. Mtu akimbusu mkewe mchana wa Ramadhani kisha akatokwa na maji kwa shahwa, alimbusu kwa shahwa akafanya aliyofanya mpaka akatokwa na maji, basi wakasema huyu saumu yake tu atailipa, lakini hana kafara. Wazi, kwa sababu ile haitwi jimaa. Na hii hatuzungumzi mtu mwenye kutokwa na maji yale ima kwa maradhi, wengine wagonjwa watokea hiyo, na wengine ama mtu akaota akalala akaota ikamtokea hiyo, basi pia huyu hana kafara kwa sababu ile si ikhtiyar, si kitu alichokichagua. Kwa hiyo sheria haikulazimishi kwa jambo ambalo hukulichagua. Ama ikiwa amefanya kwa kuchagua kwake, wakasema utatoa kafara hata kama alikuwa hakufika, asema kwa sababu yeye alikuwa ashakusudia kuivunja ile saumu. Ndio wale tuliozungumza jana, ashakusudia hata kama hakufika, lakini alikuwa ashakusudia hata kwa jambo lile, basi atatoa kafara. Tayib, masala mengine hapa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amemwambia hal tajidu raqabatan ta'tiquha, akamwambia siwezi. La. Hal tastati'u an tasuma shahrayn mutatabi'ain, akamwambia la. Alipomwambia siwezi akaenda pili, alipomwambia siwezi akaenda tatu. Je, hii kafara ni ala takhyir au ala tartib? Bimaana ni uzifuatishe, bimaana usipopata mtumwa ufunge miezi miwili mfululizo, bimaana usipopata miezi miwili, usipoweza miezi miwili mfululizo wafunga, yani walisha maskini 60. Je, ni hivi ama waweza chagua yoyote? Usaini kwamba ni kwa taratibu. Kwa hiyo lazima mtu akifanya hivi aache mtumwa huru. Ikiwa hana mtumwa huru na ni mtumwa tam tam, japokuwa sasa hakuna masala ya watumwa, mtu afunge miezi miwili mfululizo. Na hapa kwenye kufunga miezi miwili mfululizo wanachuoni wana yani taujihi mbili. Taujihi ya kwanza, ikiwa ataanza fi ghurrati shahr, yani mwanzo wa mwezi tayari hijiria, tuzungumzia hijiria, yani mathalan akaanza kufunga Shawwal mwanzo tu tarehe ya kwanza, basi ataenda na ule mwezi, ukiisha na 29 atakuwa shamaliza mwezi wa kwanza, kisha ataenda na mwezi wa pili atamalizia. Wazi? Hata kama atakufunga kwa siku 59 ama yote, mfano tuseme kwenda miezi miwili kaenda 29 29 itakuwa ngapi? 58. Ama ikiwa ataanza funga yake katikati ya mwezi, si mwanzo wa mwezi, basi lazima, lazima akamilishe siku 60. Wazi? Zifuatane, ukiacha siku moja waanza tena mwanzo. Yani mtu mathalan akaanza akafunga mpaka 49, akasema leo acha mpumzike kidogo, waanza tena mwanzo. Kwa hiyo hii yafaa ni mutatabi'ain, zifuatane miezi miwili mfululizo. Na it'amu 60 miskinan, kulisha maskini 60 kwenye hii kafara hii ni sharti maskini wafike 60. Huwezi peleka kafara zote kwa mtu mmoja, tofauti na kafara ya nini, ya mtu mzima ambaye hawezi kufunga ama mgonjwa ambaye hatarajiwi kupoa, akasema atatoa kafara. Hawa kafara zao waweza ukamkusanyia. Mathalan mtu hakufunga siku 10 kwa mathalan mtu mzima akatolewa kinachoitwa kibaba, fidia. Yeza ile fidia yote ya siku 10 akapewa mtu Mmoja. Lakini kafara hii ni maskini 60. Lazima utafute maskini mmoja baada ya mwingine mpaka wafike 60. 60 miskina. Mtume hapa hakutaja miqdari ya kutoa, ametaja adadi ya wanaopewa. Kwa hiyo hapa inaonyesha wafaa ulishe maskini 60. Kwa hiyo haya masala hapa ni ala tartib. Kwa hiyo usipoweza kuacha mtumwa huru utafunga siku 60 mfululizo, miezi miwili mfululizo. Usipoweza kufanya hivyo, afwan, aiwa, usipoweza kufanya hivyo ndio utalisha maskini 60, utalisha maskini 60. Na je ile siku aliyoiwacha, je atailipa alafu afunge siku 60 mfululizo, yani miezi miwili mfululizo, ama ile siku hailipi ni kafara peke yake? Imekuja kwenye baadhi ya riwayat wasum yawman makana kwenye Sunan Abi Dawud na Ibn Majah, lakini hii riwaya ina dhaaf. Sasa wengine wakasema atalipa kisha atafunga miezi miwili mfululizo, Malikia. Wengine wakasema la, atafunga tu miezi miwili mfululizo bila ya kulipa. Tayib, masala mengine kwenye hii hadithi. Je, hii kafara ni kwa yule ambaye amefanya jimaa mchana wa Ramadhani peke yake ama saumu ya aina yote? Wazi? Je, illa sababu ya mtu kutoa hii kafara ni hurmatu saum ama ni hurmatu shahr ama ni hurmatu wujubi saum? Yani narejelea tena, sababu ya kutoa hii kafara ni nini? Ni kwa kuwa amefanya hichi kitendo akiwa amefunga, ama ni kwa kuwa amefanya hichi kitendo kwa kuwa amefunga tena saumu ya wajibu, ama kwa kuwa amefanya hichi kitendo mchana wa Ramadhan? Umefahamu sababu gani? Kwa sababu ni mchana wa Ramadhan. Ukisema hivyo manake hii kauli, ukisema sababu ni kwa ajili ni mchana wa Ramadhan, ina maana kwa kauli hii watu wakiwa wamesafiri wawili, mtu na mkewe wamesafiri, sawa, waruhusiwa kula, wako kwenye safari, kisha wakafika pale walipofika, wakafanya tendo hilo, bimaana ni wajibu watoe kafara kwa sababu wamefanya mchana wa Ramadhan. Wanaelewa? Sasa shida illa si Ramadhan, usahihi illa si Ramadhan. Illa tukija kauli ya pili wamesema je, illa ya pili je ni tuseme tumepata si Ramadhan, twende kauli ya pili. Je, ni uwajibu wa saum, kwamba ni saumu ya wajib, amefanya hivi na amefunga saumu ya wajib, kwa hivyo afanye nini? Atoe kafara. Tofahamiana? Taib, hii pia kuna ishkali. Mtu yualipa Ramadhan, si Ramadhan, yualipa Ramadhan. Wazi? Yualipa, aliacha Ramadhan kwa ugonjwa, kisha ikafika siku nyingine akawa yualipa. Kule kulipa ni wajibu ama si wajibu? Wajibu. Kwa hiyo ni somo ya wajibu ile aliyofunga, akafanya tendo hilo wakati ule yualipa, bimaana afatwe nini? Kafara. Mwanifahamu ama vichwa vinchoka kidogo? Tofahamiana? Imbaki moja, sio? Haya, je, illa ni kwa sababu tu ni somo, si wajibu wala si kwa Ramadhani, kwa kuwa tu ni somo. Pia hapa kuna ishkali. Mtu akifunga somo ya sunna Jumatatu na Alhamisi, kisha akamjia mkewe, bimaana afatwe kafara. Tukisema illa ni nini? Ni somo. Sasa illa ni nini? Na maulama wanataja hizi tatu, ima ni saum, ama ni wujubu saum, ama ni shahru Ramadhan. Illa ni wujubu saum fi shahri Ramadhan. Wazi? Illa ya kutoa kafara ni nini? Uwajibu wa saum ndani ya mchana wa Ramadhan. Kwa hiyo tukisema hivyo, bimaana watu waliosafiri, mtu na mkewe, wakafika mahali, wao waweza kula ama hawezi kula, yani kufanya watakalolifanya waweza, kwa sababu wao hawakukalifishwa kutoka mwanzo wa somo wafunge. Usahihi ni kwamba waweza kufanya, wazi, hawakalifishwi.
Hata kama washafika pale walipokuwa waenda, haina shida. Hiyo ndio sahihi katika aqwal za ahli ilm. Masala mengine kwenye hii hadith, ina masala mingi, hanotaja kidogo sana, hajafika hata robo, nitataja tu baadhi. Masala mengine, je, kule kufungua ama mtu kule kuwajibishiwa kafara, je, ni kwa ajili amefanya kusudi na ni Ramadhan, ama hata akila kwa kusudi? Sijui tutafahamiana. Yani je, kuwajibishiwa kafara, je, ni kule kufungua kwake kwa kusudi ama kufanya kile kitendo kwa kusudi? Ni kufungua ama kufanya? Ila ni kile kitendo ama ila ni kule kujifunguza? Tofahamiana? Tukisema ila ni kule kujifunguza, bimaana mtu akila kwa kusudi mchana wa Ramadhan, akala kwa kusudi, ajua Ramadhan ni wajibu, akasema mimi nala bwana, kwani nini? Huyu afaa atoe kafara, afunge miezi miwili mfululizo kwa madhhab Maliki. Na hii ni aqwa, ingekuwa vizuri hii, mzuri hii, sio? Bimaana ukila siku 10 kwa kusudi, wafaa ufunge miezi mingapi? 20 na siku 20, miezi 20 na siku 10. Siku 10 walipa kwanza, kisha waanza miezi 20 mfululizo. Miaka miwili hiyo, sio? Lazima ukonde tu. Hii kauli ya Malikia. Wengine wakasema la, illa ni jimaa. Illa ni nini? Ni kile kitendo, sio kufungua. Wazi. Hasa mtu aliyefanya ile hila tuliyoitaja juzi, mtu akasema yeye atakufanya hilo tendo, lakini akasema wacha nitumie hila, wacha nile kwanza kisha nifanye hivi ile niwe nimefungua kwa kula. Wewe umekusudia kufungua, sio? Kwa hiyo wewe utalipa kafara. Ndio ile tukasema huwa atalipa kafara. Hapa tutakwambia utafuata Malikia, walipa. Na ukifanya siku mbili miezi 4. Tayib, masala mengine labda ya mwisho nimalizie nisiwarefushie. Je, akikariri kile kitendo kwa siku zaidi ya mara moja, je, atalipa kafara mbili ama moja? Yani amfanya asubuhi, ashafanya tayari dhambi ile, akaregelea tena mchana, akaregelea tena alasiri, mara tatu. Baadhi ya ulama wasema atalipa kafara ngapi? Tatu. Wengine wakasema la, atalipa moja kwa sababu ile ya kwanza ndio iliyomfunguza, si ya pili wala si ya tatu. Na usahihi ni kauli ya jumhur kwamba atalipa kafara moja. Lakini akifanya leo, yani mtu amefanya Ramadhani ya kwanza na Ramadhani ya pili, hizo ni kafara ngapi? Mbili. Lakini ikiwa atakariri kwenye siku moja ni kafara moja. Tayib. Na je, ashafanya hivyo alafu akajua afanya makosa, je, ile siku madamu ushafanya hivyo endelea kula ama afanye imsak, ajizuie na kula? Usahini ajizuie na kula kwa sababu yeye ni ahlu alwujub, yeye wawajibika kufunga. Kwa hiyo akisha kufanya hivyo, ashakosea, kisha akajua ninakosea, hafai kuendelea kula. Hapa turudi tena kwenye yale yale masala, mtu amekusudia kufanya hivyo akala kwanza, alafu bimana huyu afanya dhambi juu ya dhambi. Huu tena wafahamu mtabirishia kauli ya akikariri, kwa hiyo mwambie alipe kafara ya kufungua na kafara ya kumjia mkeo. Kwa hiyo utafunga miezi 4. Huo si masala rahisi rahisi ukamsaidisha mtu. Ukitaka kufanya hivi basi wewe fanya hivi, wafundisha watu kucheza na sheria. Hapana, cheza na sheria, kauli itakusimamisha nini? Na mtu akiwa ni hakim, qadhi, ukiletewa masala kama haya muangalie hali ya mtu. Saa ingine fatwa za tofautiana kwa hali ya mtu. Mwingine tumfuatishia kauli hii kwamba hawe hauna shida usilipe. Ukula kwa kusudi, au nimetubia nilikuwa sijui, basi haina shida usilipe. Lakini mwingine ankuja hapo hapo, mimi nimekula sasa mfanyeje? Funga miezi miwili mfululizo. Tofautiana, angalia sasa kadhi yafawe atatizama yule anayeuliza hali yake na ajue malengo yake.
Huweza kuambia haifai, kama yule aliyekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, je, naweza kumbusu mchana wangu mke wangu mchana wa Ramadhani? Akaambia wewe usimbusu. Akaja mwingine akamwambia, nafaa kumbusu mke wangu mchana wa Ramadhani? Akaambia yafaa. Swali ni hilo hilo moja. Wa kwanza ni kijana, wa pili ni mzee. Na Aisha radhiallahu anha asema hakuna mtu ambaye ni amlak li aribihi kama nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuweza kujizuia. Kwa hiyo ikiwa ni kijana ukimbusu mkeo mchana wa Ramadhani itakuletea balaa, usifanye. Ikiwa ni mtu mzima waweza, lakini sharti iwe si mtu mzima ambao una ujana. Yani itatofautiana, mwingine ni kijana lakini ni kama mzee, na mwingine ni mzee lakini ni kama kijana. Sasa ikiwa wewe ni mzee lakini bado kama kijana, usimbusu mkeo mchana wa Ramadhani. Ikiwa basi haina shida. Asl kumbusu mke haifunguzi saumu, haina neno, lakini jiangalie, ikiwa huwezi basi jiweke mbali. Kama huwezi kabisa, fanya itikafu msikitini. Kwa hiyo naona haya masala yatosha, tasimamia hapa biidhnillahi taala. Kwa hiyo almuhim, masala muhimu ambayo alikuwa nimalizie nimeyataja, lakini nagusia tena kwamba mwanamke pia usahihi wafaa atoe nini? Atoe kafara, atoe kafara. Nikisema lakini ni mukrah, lakini mumewe wajua, mume ndo amwambia la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, haifai kumtii kiumbe kwenye kumwasi Allah. Mume wako akikuamrisha kwenye maasi, hapa hufai kumtii, wafaa umtii ikiwa atakuamrisha taa.